Okay, mida kama hii ndo mida ya kushambulia sasa YouTube channel yako kwa kwenda moja kwa moja kwa Planta Media na kuhakikisha unapata habari zote ambazo ni za ukweli na uhakika na zote zimekusanywa kupitia mitandao ya kijamii, sekta mbalimbali. Zote tu kuleta kwa ajili ya kuburudisha. Na cha msingi ni wewe tu kuweza kusubscribe katika YouTube channel yako hii ya Planta Media na kuweza kugonga kengele ili ndio uwe wa kwanza kabisa kupata update zote zinazokuwa zinaruka kupitia hapa hapa Planta Media. Lakini vile vile ni kutufollow kupitia mitandao ya kijamii, hapo ni kupitia Facebook na Instagram, na uhangaiki ni vile vile @PlantaMedia. Msanii Harmonize kutoka hapa Tanzania, msanii ambaye kila siku unazungumzia asubuhi, mchana, jioni, amekuwa ni msanii ambaye anatamkwa zaidi kulinganisha wasanii wengine, na hiyo yote kutokana na matukio yake mbalimbali ambayo msanii huyu ameonekana kuyafanya baada tu ya kutoka kwenye record label ya WCB. Msanii huyu Harmonize akaamua kuvunja ukimya, na hiyo yote baada tu ya kutoka kwenye record label ya WCB, skendo mbalimbali kusikika kwamba ana bifu, so Harmonize kaamua kuvunja ukimya na kupost picha ya mtu mzima Diamond Platnumz. Hii ni kupitia ukurasa wake wa kijamii, namzungumzia Harmonize. Then akapost maneno makali mazuri pia ya kuweza kumsifia Diamond Platnumz na kuweza kupongeza kile ambacho yeye alikifanya kwenye uwanja wa Uhuru. Siku hiyo ilikuwa siku ya utamaduni. Tunakumbuka tarehe 22 ya mwezi wa 9 2019, hii ilikuwa ni siku maalum kabisa ya kwenda kusherehekea utamaduni wetu, na zilikuwa karibia nchi sita ambazo hii yote ni kuonesha jinsi gani nchi zao zimekuwa na utamaduni mbalimbali. Tunatambua Afrika tumekuwa na utamaduni mzuri sana, na yote kwa kufanya ni kuendelea kudumisha utamaduni wetu. So Diamond Platnumz vile vile alialikwa kama tulivyoona na waziri wa mambo haya, nazungumzia sanaa, utamaduni na michezo, namzungumzia Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, aliweza kumwalika Diamond Platnumz na Diamond Platnumz aliitikia mwaliko na akaweza kudondosha show kubwa sana katika hiyo siku. So tumeona Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram akaona asiwe mchoyo wa fadhila, akaweza kudondosha naye sifa zake kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kumpongeza kile ambacho Diamond Platnumz alifanya na wasanii wengine mbalimbali ambao tayari waliweza kutokea katika uwanja huo, ili mradi tu kuendelea kufanya gurudumu letu la utamaduni kuweza kusonga mbele. Harmonize ambaye vile vile ukiachilia tu sifa alizotoa, tunaona pia ni msanii ambaye amekuwa na utamaduni mwingi sana kutokana tu na nyimbo zake baadhi kuonekana ni maandhari kabisa na utamaduni wetu huu wa kutoka Tanzania. Mfano nyimbo yake hii mpya kabisa ambayo bado haijachacha, nazungumzia nyimbo yake ya Maibu aliyomshirikisha Q Chief. Tumeona ngoma hii imekuwa na mandhari mengi sana ambayo inaonyesha utamaduni wetu si Afrika, kwa sababu tumeona Harmonize alivaa nguo fulani zile za kizamani za utamaduni, aliendeleza kuonesha utamaduni hadi kupitia nyimbo yake kama hii. Na ngoma hii tutambue tu ni ngoma kubwa sana na ilifanya vizuri ndani na nje ya Tanzania. So ni kawaida sana kwa msanii yoyote kuonesha upendo wake ama uzalendo wake katika nchi yake, kama vile ambavyo Harmonize ameweza kufanya kupitia video yake hiyo ya My Boo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii huyo Harmonize aliweka wazi ama alionyesha jamii kwamba yeye na Diamond Platnumz inawezekana tu, hamna chuki tena. Lakini vile vile anaweza nikasema amejiongeza point, kwa sababu tunatambua, watu wanatambua kwamba Diamond tayari ameshatangaza vita. Lakini tumeona kwa upande wake Harmonize amekuwa akijisogeza zaidi karibu na Diamond Platnumz na kuondoa uhasama ama kuondoa chuki iliyopo kati yao. Nazungumzia kati ya mashabiki ambao wengi tunafikiria wawili hao hawako sahihi. Ndio maana tumeona aliweza kumpost Diamond Platnumz na kuweza kuandika maneno mazuri zaidi, lakini Diamond Platnumz hakuweza kucomment chochote wala fans yote WCB, nazungumzia WCB member, hakuweza kuongelea chochote. So alipost picha mbalimbali ikiwepo picha Diamond Platnumz na watu wengine na wasanii wengine na michezo mbalimbali ambayo ilionyeshwa siku hiyo ya utamaduni. Then akaandika caption ndefu sana ambayo caption hii kiufupi iliambatanisha mambo mengi. Cha kwanza, Harmonize alielezea shukrani zake za dhati kabisa kwa kuwepo kuwa na tamasha kubwa kama hili ambalo limekuwa likiendeleza utamaduni wetu hapa wa Tanzania ama utamaduni wa Kiafrika. Lakini vile vile alimpongeza, namzungumzia Rais JPM kwa kile ambacho amekuwa kikifanya, na tukiongelea JPM amekuwa na ukaribu mkubwa sana na msanii huyu, namzungumzia Harmonize. Tangia sasa hivi tumeona kwenye mambo ya uchaguzi Harmonize amekuwa kipaumbele sana kutunga nyimbo mbalimbali za uchaguzi, so amekuwa ni rafiki mkubwa sana wa JPM, lakini vile vile amekuwa bado akimheshimu kama baba wa nchi na kuendelea kumpa sifa zile ambazo yeye amekuwa anaona anastahili. Lakini vile vile alimpongeza waziri ambaye yuko kwenye sekta hiyo, nazungumzia waziri wa michezo, utamaduni, burudani, sekta zote. Huyu ni waziri Dr. Harrison Mwakyembe. So aliweka wazi hisia zake za kuweza kumpongeza. Alimpongeza kutokana tu na kile ambacho alikifanya, kwa sababu tamasha kama hili ni tamasha kubwa sana ambayo kama Kondeboy amesema tamasha hili ni tamasha takatifu kwa sababu limesimama na kile ambacho Afrika tulikuwa nacho, limesimama na kile ambacho watu wengi tulikuwa tunakifanya zamani ama wazazi wetu walikuwa wanakifanya zamani. So ameeleza kuliheshimu, Lakini vile vile ameweza kuwapongeza watu wote ambao walihakikisha kitukio kama hili kubwa liliweza kufanyika. Lakini vile vile matumaini mengi na sifa nyingi sana zikaja kudondoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu yeye pia alikuwa miongoni wa wasanii ambao alikuwepo siku hiyo, na yeye ndio pia alifanya watu wengi sana waweze kutokea katika uwanja huo ili mradi tu kuendelea kuvutia utamaduni wetu mbalimbali ambao tumekuwa tukifanya. So aliweza kumsifia Diamond Platnumz kwa maneno mengi sana, akiamini kwamba Diamond Platnumz kwa sababu tayari ni mwanamuziki ambaye anatazamwa na vijana wengi sana, akimsifia ama Diamond Platnumz akifanya kitu chochote ndani ya Tanzania kinakuwa kinasikika zaidi. So sifa ambazo Diamond Platnumz alizipata kutoka kwa Harmonize zilikuwa kumshukuru kwa sababu tayari alionekana kwenye uwanja huo ya Uhuru, lakini vile vile alimshukuru kwa sababu tayari anaonesha upendo wake na uzalendo wake mkubwa katika nchi hiyo. Lakini vile vile alimshukuru kwa sababu tayari amekuwa ni kijana ambaye amejitolea na kutoa fursa zaidi nyingi kwa vijana wenzie hapa Tanzania. So haya ndo maneno ya Harmonize kwa mtu mzima Diamond Platnumz kuhusiana na siku ile tarehe 22 ambapo Diamond Platnumz alienda kufanya tukio kule ili mradi kusupport utamaduni wetu hapa Tanzania. Harmonize vile vile hakuacha kusifia, nazungumzia watu wote walioshiriki hapa, ni pamoja na watu mbalimbali waliokwenda, lakini hakusahau wazazi wake ambao wanamlea kimziki. Hawa ni BASATA ambao wapo kwa ajili ya kusimamia kazi ya mziki ya wasanii mbalimbali wanaofanya. Na tukiingia kwenye sanaa, sanaa pia inazungumzia mziki, sanaa pia iko chini ya BASATA. So aliwapongeza pia BASATA kwa juhudi nyingi ambazo wamekuwa wakizifanya kulinda maadili ya mambo mbalimbali. Ndio maana tumeona hadi kwenye ngoma mbalimbali zimekuwa zikifungiwa, na hii yote ni kutokana na BASATA, ili mradi tu kulinda utamaduni wetu ambao sisi tulikuwa nayo. Lakini mwisho kabisa ambaye aliongelea jinsi gani ameumizwa zaidi kwa kutoweza kuhudhuria kwenye kitu cha muhimu kama hizo. So aliweka wazi kwamba ratiba zake ambazo alikuwa nazo zilimfanya yeye kutokuweza kuhudhuria kwa sababu mambo yalikuwa yameingiliana, lakini aliomba radhi na kusema kwamba next time ataweza kuhudhuria kwa sababu matamasha haya yanafanyika kila mwaka. So tunategemea mwakani, mwaka 2020, Harmonize pia anaweza kawepo on stage, na tunatumaini sana kumuona Harmonize on the same stage na Diamond Platnumz baada ya kusikika skendo kwamba hawa wawili wako kwenye beef fulani. So vile vile Harmonize alimalizia kwa kuandika moto kwa pamoja na kulipa sifa taifa ili tukufu, akaeka one love, then akaeka makopa kopa, then akaeka nchi zote ambazo zilikuwa zikishiriki katika tamasha hilo la kuweza kuendeleza utamaduni. So inaonekana Harmonize kabisa ameweza kuonesha hali yake ya kwamba amempenda kabisa kile kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kuonekana pale. Lakini tukumbuke Diamond Platnumz katika ile performance aliyoifanya alionekana kuwa na mashabiki wengi zaidi, na ile kwa wengine ikasemekana ni kama alifanya hili tukio ili mradi kumlipizia Harmonize. Tukikumbuka Harmonize alivyoenda uwanja wa Taifa siku tu baada ya harusi yake, ilikuwa ni tishio kubwa baada ya kuona mashabiki wengi sana walikuwa karibu yake, mashabiki wengi sana walimfuatilia. Lakini vile vile kwa upande wa Diamond Platnumz siku hiyo pia alionekana kulakiwa na mashabiki wengi sana, na tukumbuke kuna mashabiki ambao walikuwa wanamuita Konde msaliti mbele ya Diamond Platnumz. So hii ni kama Diamond Platnumz ameifanya ili kuclear kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. So amefanya one love, ndio maana tumeona kitu kama so. Ni kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize ameweza kupost picha aliyekuwa bosi wake ya mtu mzima Diamond Platnumz na kumdondoshea baraka zote hizi na sifa zote kupitia ukurasa wake wa Instagram. On the other side, wengine wanaweza kusema Harmonize atakuwa anatafuta sehemu ya kuweza kujifichia kwa sababu tayari anaamini Simba ni mtu mwenye mashabiki wengi sana, na kama Simba na mashabiki wengi sana, vile vile wale wanaweza kuwa maadui wengi sana kupitia upande wake Harmonize. So inawezekana tu Harmonize akawa anatumia upande huo ili mradi asikose ushabiki mkubwa sana, ili aendelee kuwa na ushabiki wake. Na tukumbuke Harmonize alishawahi kusema kwamba yeye ni WCB for life, kana kwamba WCB ndio sehemu alipokulia, WCB ndio sehemu ambapo yeye anafahamu walimlea kimziki. So anaweza kabakia WCB ndani ya damu yake, lakini bado yeye yuko nje ya WCB kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye anajitegemea. So tunategemea Diamond Platnumz vile vile atakuwa amezipokea sifa hizi, lakini vile vile anaweza akazifanyia kazi, kwa sababu katika hii ambacho Harmonize amekiandika ameelezea mengi sana mazito sana, na hii imempa challenge yeye kama Diamond Platnumz kama msanii kuweza kufanya juhudi nyingi zaidi hata mwakani kwenye event kama hii kubwa aweze tena kualikwa na yeye kuweza kufanya matumaini mengi na vitu vikubwa zaidi, kwa sababu inawezekana kwa alichoandika Harmonize kikampa yeye nafasi ya kuweza kusimama tena mwakani kwenye stage kama hii na kumnyima Diamond Platnumz nafasi kubwa kama hii, kwa sababu tunatambua hii ni nafasi kubwa. Kuna mataifa mengi sana ya Kiafrika na kuwepo siku kama hiyo, kuna utamaduni mwingi sana ambao unaonyeshwa. So ukipata nafasi kubwa kama hii unakuwa bado unaendelea kuwa number one, unaendelea kupendwa zaidi.
Unaendelea kusifika zaidi na jina lako linaendelea kusimama. So inabidi Diamond Platnumz asimame na hili ili mradi tu yeye asiweze tena kushuka katika stage kama hiyo, kwa sababu tumeona waziri ambaye yuko kwenye madaraka sasa hivi ambaye anasimamia sekta nzima hii ya sanaa burudani amekuwa very bega kwa bega na Diamond Platnumz, ndio maana tumeona mtu mzima Diamond Platnumz akaweza kutokea. So tuna tune mwakani ambapo tunatamani sana kuona tamasha kama lili likifanyika na wasanii wote kama hawa wakubwa, namzungumzia Diamond Platnumz na Harmonize wakiwemo humo ndani. Itakuwa ni tamasha kubwa sana ambayo tunaamini vitu vingi sana vitaweza kufanyika siku hiyo ya ambayo itakuwa inafanyika tamasha hilo, kwa sababu tayari tunaamini wasanii hawa wako na fan base kubwa sana, na hiyo yote itasaidia kwa sababu watu wengi pia, mashabiki wengi sana pia wataweza kutokea kuona kile ambacho kitakuwa kikitokea siku hiyo katika tamasha hilo la utamaduni. So tumeona kabisa Harmonize ameonyesha wazi kwamba yeye hayuko na hate kwa upande wa Diamond Platnumz. Tunategemea inawezekana hii ikampa nafasi pia Diamond Platnumz kufungua moyo wake na kuweza kumwalika tena mtoto wake, namzungumzia either waweze kufanya collaboration, either aweze tu hata kuwa karibu naye na mapenzi ya karibu, kwa sababu tumeona chuki za watu ama maneno ya watu ndio yamewafanya wawili hawa kuwa mbali zaidi, na ndio maana tumeona wamefikia mbali mpaka pale Diamond Platnumz kuanza kutangaza vita hadharani. So inawezekana kabisa maneno ya Harmonize ama vitu ambavyo Harmonize amekuwa akivifanya vikampa yeye nafasi pia ya kuweza kusamehewa na watu mbalimbali ambao wao ameweza kuwakwaza. Lakini ukija kwa upande mwingine, Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anaenda kielimu zaidi ukilinganisha na elimu yake ambayo amekuwa nayo, kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye kila siku amekuwa akisimama na sheria mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya. Lakini vile vile amekuwa ni msanii ambaye hajawahi kwenda nyuma ama kinyume na maadili yetu ya Tanzania. Ndio maana vile vile inawezekana tu nafasi hii amepewa nafasi kubwa sana na JPM kuliko alikuwa msanii ambaye anathaminiwa sana hapa Tanzania, na mzungumzia Diamond Platnumz. So hekima yake, heshima yake na kila kitu ambacho amekuwa akifanya kwenye jamii ndio kitu ambacho kinampa yeye pongezi na kuendelea kufanya vizuri zaidi ndani ya nchi ya Tanzania. So sanaa ni kitu cha muhimu sana, na tayari tumeona Harmonize amethamini sanaa na ndio maana sanaa imemfikisha hapo yeye alipokuwepo. So mapenzi haya ama maongezi haya ya Harmonize yanaweza kaleta vitu vikubwa sana baina hawa watu wawili, namzungumzia yeye na Diamond Platnumz, lakini vile vile kumjenga yeye kama Harmonize na Konde Gang yake, kwa sababu tayari atakuwa amejiongezea point nzuri zaidi kwenye maisha yake ya kimziki. So Planta Media, endelea kukaa na sisi, kwa sababu ukikaa na sisi tutakuletea habari zote moto moto ambazo zitakuwa zikiendelea hususan kwenye sekta nzima ya burudani. Cha msingi tu ni wewe kuweza kusubscribe katika YouTube channel yako, lakini vile vile kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Hapo ni kupitia Facebook pamoja na Instagram. Utaweza kulike, kucomment na kuongea chochote ambacho kile utaona kitajenga kwa namna moja ama nyingine. Asante.